Bwana asifiwe. Wa mko salama lakini I wish to say hi to every one of you. Nashukuru sana kwa nilipoambiwa kwamba mnakuja hapa. Mungu ambariki sana. Na kile ningesema ni kwamba kuna mtu ameanza kusema siku hizi akiingia mahali anasema mimi ndiye Sifuna. So na mimi nimeambiwa niwe nasema mimi ndiye Bishop Samuel Munene, but all bishops are pastors. That is the greatest calling. Na hapa ni mahali tunaita God's Love Assembly. Na love, upendo ni kitu ambacho, in fact, love is the greatest force on earth. It is the greatest force. Ndio hufanya wanyama wakae na mtu ama wanyama wakali wakae na watu katika mahali pamoja. Ni upendo. Tuesday mi hulala hapa, natokaga saa 9 for the last 18 years. Since nikuja Kitengela, so nilikuja usiku na nikaombea hiyo mkutano, nikasema wale watakaoingia hapa Mungu abariki. I left in the morning. Dada yangu, salamu alaikum. Tunasalimiana hiyo sababu Wednesday nilikuwa kwa mazishi na tukawa na wote. Even in one family we had Muslims na nini, na we should not put it like these are demarcation, but first of all, in the eyes of God we are this equal. Man is a spirit. Mtu ni roho, ndani ya tukujue wewe kuna mtu ule wa ndani, na ndio ukikaakaa na mtu nasema mtu huyu moyo wake ni mzuri, mtu yule ni msafi kwa moyo, kwa sababu kuna mtu hujificha ndani ya huu mwili, eh? Na huyo mtu ndiye ni maana sana, akiwa na nguvu ndio control the other virtues of life. Wakati nimemwona nimekumbuka kijana amepita hapa, is my second, wanaume wananga last born, but is my last in the family. Pia mi ni mzee, na kuna Sunday moja niliitwa kama ameanguka pahali juu sana hapa Kitengela, the hand was so. Wakati nilikuwa nampeleka hospitali hiyo asubuhi, nilikuwa na moyo unapiga, tuko na mama tunajaribu. So daktari akaniambia, "Thank God umesikia ukiitwa pastor, at least kichwa iko intact." Akaniambia, "Sasa we vaa hii tumuingize kwa x-ray." Akapiga akaniambia pia maombi yako aja, lakini mkono of course imepinduka. So when you were doing that mkono, sababu alichukua surgery ya 4 hours, daktari Dr. Sang is a consultant pahali akawa akiniambia, "You pray, there are possibilities he can keep the hand or we could." Unaelewa? So I kept on praying, praying. I taught him to drive when he was only 11 years. He loves driving. Anaweza jibeba nasikia comfortable. So nilikuwa naambia Mungu, will he, I mean, he may never drive. But you see, I was trying to evade that name that ataenda to that category. Na nielewa. So ni kitu ambacho whichever way we talk about it kuna negativity. But tunajaribu sisi wenyewe kuona uzuri katika jambo. In Christian faith, Romans 8 verse 28 says, all things worketh for good, for good, that we know we are more than conquerors, for all things worketh for good. So saa zingine unashindwa what is a good, what is a good. But ukijikubali na utumie sehemu ambao Mungu amekupatia. Hii kitu ndio ikuje kwangu ya kwanza na uzito. I was a workshop manager in 1996 and there was a client ambaye alikuwa is a lawyer, very prominent lawyer, na alikuwa na very beautiful wife. Tulikuwa pahali Nairobi West, so alikuwa na Honda which is special na hakutaka kuhurumiwa, so tulikuwa ofisi yangu iko kwa stairs, so nilikuwa na kata zinataka kwenda tufanyie mambo yote, hata kumlipisha pale chini. Akaniambia, when we come to your office. So angekuja apande hizo stairs na it was totally ni mikono tu angetumia, but mke wake amembebea vitu and he had very good articulate English. He had stayed in UK. So alikuwa mpaka akiongea na I saw the strength in him, the strength in his law. Kuna vitu alikataa kuangalia, akafocus on what is important. Amen. So I want to tell you that God loves you and there is too much ambayo inaweza ikaendelea mbele yenu.
When you concentrate on the positive thing. Ule mbunge wa Narok alikuwa anasema, "Pastor, nataka nitembee nipoteze kiti." Only he was joking, but he was trying to emphasize on the good part. Siku moja Mwala akawa akiulizwa, "Ukaamka ukute wewe ni mrefu," akasema, "Wewe, kazi yangu imepotea, imepotea." So amekuwa acquitted na hiyo mpaka ameichukua and he used it as a strength. Physics, kwa sababu nataka kuomba, inasemanga Newton's third law of motion. For every action there is equal and opposite reaction. Unaweza kosa kuangalia hii uconcentrate na hiyo. Bartimayo hakuwa anaona, lakini alikuwa na fikira mzuri, masikio mazuri. Hayo ndiyo aliyoyatumia. Mark 10 verse 46 to 52 inasema, naye Yesu akawa anatoka Yeriko, na huyo mtu akashout. Kuna watu walikuwa katika huyo mji na hawakuwa na akili na imani na vision kama Bartimayo. So Bartimayo did not center on not seeing. Alitumia the other faculties. Amen. Alitumia the other faculties. So msijichukue hivyo. Niko na one of the members ambaye very clean lady, she never sees. Alizaliwa kama anaona haoni. Huyo mama mpaka vile anapanga nyumba yake, watoto wake ni wakubwa sasa. Mama Kamau always say is a mystery. Na nielewa is a mystery. Uchallenge wa mama wakati kuna mkutano wa mama, naambia enda kwa Mama Kamau uone haoni na vile anapanga vitu zake. We unakuja unakuta hukupanga vitu, nyumba iko, but that woman is clean, organized. In fact she is a breadwinner kwa familia na bwana yuko. People cannot understand. She can go anywhere, anaweza fanya chochote. She has taken the strength. Tunakaaga naye kwa ofisi, nasikia I have mtu ambaye ananibariki mimi mwenyewe. So take it from you that forgive other people. Usibebe, usibebe. Hii dunia tuko kwa muda mchache. You cannot do everything. Hata mimi kama pastor, I cannot do everything. Siwezi kuwa nahubiri hapa, nimeweka crusade, ninafanya. Let other people do other things. Concentrate on what you can do. Mungu wangu ambariki sana. I'll be very happy to meet you another time. Tusalimiane, tuendelee, tufanye kitu fulani. We have a GLA TV na kwa hivyo tutaorganize na ninyi. Unaweza kuwa na mambo, maybe one time we can give some airtime for reasons. Tuta connect na Mishek. How did we meet with Mishek? I've been for 10 years nimekuwa the church minister who can make a vote in Wings to Fly program. Wings to Fly. So nimekuwa kwa hiyo kutaka kuona usawa katika kugawa very needy, very needy. Sawa sawa, niko na hiyo moyo ya kutaka kuona kwamba everybody amepata sehemu yake katika maisha. Ishie milele, mfalme wa wafalme, wema na fadhili ni zako. Wewe ndiye muumba wa vitu vyote. Mara zingine tunalalamika kwa mambo mengi, lakini Mungu wangu, wewe ndiye Mungu uliye na uwezo, uliye na mamlaka, na kuna mambo umeweka ndani ya kila mmoja wetu. Kuna watu wamejikuta pahali pamoja kwa sababu fulani. And the Bible says even in the book of Second Kings chapter 7, wale watu waliwekwa mahali wakiwa four of them walikuwa wamewekwa kwa sababu walikuwa na ulemavu fulani. Ule ukoma ukawafanya wakuwe members of one board. But when God entered them, aliwapatia moral, aliwapatia fikra, wakaenda mbali, wakashinda jeshi, wakaangusha jeshi, jeshi ikawacha chakula, jeshi ikawacha silaha zao. Baba yangu, watu hawa wako katika dunia ambayo ina msukumano. Watu wengine ni wa kukimbia, watu wengine ni wa kufanya mambo kwa upesi, lakini Baba yangu, wapatie ustadi katika mahali pao. Songesha mkate wao kwa njia wapitao, songesha watu wazuri kwa njia yao. Baba yangu, ninawabariki, upendo wako uwajae, upendo wa katikati ya umoja uwajae. Nimewaahidi kwamba wakisameheana, mioyo yao itakuwa na nafasi ya kupatana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, sikuwajua, wamenitembelea kwa nyumba hii, nami ninawabariki kama mtumishi wako.
I bless them, oh my Father. May they live long katika jina la Yesu Kristo. Na zingine inaweza kuwa ni roho ilitoka pahali na imekuja tena kwa huyu na inaenda kwa mwingine. Nimeisimamisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Pakiwa na sababu yoyote ambayo Bwana inahitaji mimi kutubu, nimesimama kama mtoto wako, nimesema nimetubu. Kama tuliwahi kukosea, iwe ni wazazi, iwe ni mababu, iwe ni nchi, iwe ni spouses, Baba tusamehe. Rehema zako ziwe juu ya kila mmoja wetu. I bless them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Aliyeniita ni mwaminifu kweli,
Ni mwenye haki,
mwenye haki ni Baba yetu yeye.
Aiye.
Aliyeniita ni mwaminifu kweli,
Ni mwenye haki ni Baba yetu,
mwenye haki ni Baba yetu yeye.
Akiahidi anatimiza,
Akiahidi anatimiza,
akiahidi
akiahidi
anatimiza. Mungu si mzalimu ili ajute, wala si mwanadamu ili aseme uongo, wala si mwanadamu ili aseme uongo. Amini.